An evil is coming that threatens our kingdom, our freedom. But we have a weapon they are not prepared for.
Karibu tena ndani ya ulimwengu wa Vibandaumiza, na leo nitakuwa na review ya movie iliyotoka juzi kati hapa ya The Woman King ambayo inatake place mnamo mwaka 1823 pande za West Africa, kipindi ambacho biashara ya utumwa ilikuwa inashamiri sana pande za Afrika, na miaka 61 kabla ya mkutano wa Berlin, kipindi ambacho nchi za mashenzini ziligeuza Afrika kama shamba la bibi. Na kipindi hicho cha mwanzo wa karne ya 19 pande za Afrika Magharibi tunakutana na empire moja ilikuwa inaitwa Dahomey, na muda huo sasa walikuwa na mfalme mpya anayeitwa Mfalme Gezo. Na kama unafuatilia mambo ya historia, tunajua kila empire ilikuwa na maadui wake, na ndani ya movie yetu sasa empire ya Dahomey chini ya Mfalme Gezo ilikuwa na maadui wakuu kutoka empire ya Oyo, ambao muda huo sasa empire ya Oyo walikuwa wameungana nguvu na watu wa Mahi. Na kama ilivyo nada kipindi hicho, mateka ndani ya empire mbalimbali walikuwa wanageuzwa watumwa, aidha kwa kufanya kazi ndani ya empire husika au kuuzwa kwenda Amerika Kusini na Amerika ya Kaskazini kwa ajili ya kufanya kazi kupitia biashara ya utumwa maarufu kwa lugha ya mashezini kama Transatlantic Slave Trade. Na kipindi hicho sasa ndani ya empire ya Dahomey kulikuwa na jeshi la wanawake maarufu kama AGOJIE, na ili jeshi sasa lilikuwa linaongozwa na jenerali shupavu mwanamke anayeitwa Nanisca. Na ili jeshi kwa wageni na wananchi wa nchi za mashenzini walikuwa wanawaita The Amazons of Dahomey, ambayo kwa watu wa mashenzini walikuwa wanafananisha na vikundi vya kujihami vya wanawake enzi hizo ndani ya Ugiriki ya zamani, ambao pia walikuwa wanafahamika kama The Amazons. Na kwa wale wanaopenda movie za science fiction, Wonder Woman pia alikuwa ni member wa ile group la wanawake shupavu wa Amazon. Ingawa hawa sasa story yao ipo tofauti kidogo, na nikipata muda tutavunjavunja movie zote za Wonder Woman. Na kwa wale waliocheki movie yetu pendwa ya Black Panther, basi tunawajua vizuri Dora Milaje. Sasa hawa Dora Milaje walidesainiwa kwa kupata inspiration kutoka kwa AGOJIE wa Empire ya Dahomey. Je, movie yetu hii ilihusu nini hasa? Na kama wewe ni mpya ndani ya ulimwengu wetu wa Vibandaumiza, basi usisite kulike, kushare na kusubscribe ndani ya channel yetu hii ya Vibandaumiza na kupata review za movie mbalimbali kutoka mbele. Na movie yetu sasa inatupeleka Afrika Magharibi mnamo mwaka 1823, na hapa sasa tunakutana na jeshi letu la AGOJIE likishambulia watu wa Mai. Kumbuka watu wa Mai hawa walikuwa muungana nguvu na Empire ya Oyo kwa ajili ya kushambulia watu wa Dahomey na kuwauza kama watumwa kwenda pande za Amerika Kusini na Amerika ya Kaskazini, ambapo muda huo sasa kwa watu wanaofuatilia historia, Wahindi wekundu walikuwa wameanza kufa kwenye mashamba ya miwa, na watu wa mataifa ya mashenzini ya Ureno na Uhispania waliona alternative ni kuchukua watumwa kutoka Afrika. Na hawa AGOJIE walikuwa wanaheshimika sana ndani ya Empire ya Dahomey kiasi kwamba kila wanapotoka vitani kunakuwa na msururu wa watu kutoa heshima yao. Na baadaye tunakuja kujua kuwa asilimia kubwa ya wadada waliojiunga na jeshi la AGOJIE walikuwa ni wadada yatima, wadada waliokosa mume na wadada waliotelekezwa na familia zao. Na pia kuna ambao walikuwa mateka wa kijeshi kutoka empire za jirani. Na ukishajiunga na ile jeshi basi huruhusiwi kuolewa wala kuwa na mtoto, na inaaminika wengi wao walikuwa ni mabikira, na maybe unaweza kuwakumbuka mabodigadi wa kike wa Muammar Gaddafi. Hawa pia walikuwa wanashabiana sana na hawa AGOJIE wa Mfalme Gezo wa Empire ya Dahomey. Na baadaye tunakutana na mtoto mzuri anaitwa Nawi, ambaye nafasi sasa inachezwa na mwigizaji mmoja kutoka South Africa anaitwa Thuso Mbedu. Na kutaka kujua vizuri kazi ya huyu mdada, basi icheki TV show moja inaitwa The Underground Railroad. Na kama unajua historia ya utumwa wa watu weusi ndani ya Marekani, basi utakuwa unafahamu nini maana ya The Underground Railroad. In short, Underground Railroad ni sehemu au ni njia ambazo watu weusi walikuwa wanazipita wakikimbia utumwa kutoka kusini mwa Marekani kwenda kaskazini mwa Marekani. Na kama unapenda historia, basi huo mzigo si wa kuuacha. Na hapa sasa tunakuja kujua kuwa bimdada Nawi alikuwa anatafutiwa mume na baba yake wa kufikia, na Nawi alikuwa hataki kabisa kuolewa. Na kutokana na hilo sasa, huyu baba yake wa kufikia anaamua kumtoa sadaka Nawi kwa mfalme, na huko sasa anajiunga rasmi ndani ya jeshi la AGOJIE kama kuruti.
Na hapa sasa tulikutana na mdada mmoja anaitwa Izogie, ambaye nafasi ilikuwa inachezwa na mdada mmoja kutoka Uingereza anayeitwa Lashana Lynch, ambaye binafsi nimeona kwa mara ya kwanza kabisa ndani ya movie ya Captain Marvel kama Maria Rambeau. Na wale waliocheki mfululizo wa movie za James Bond, basi tulimuona kama agent namba 007 ndani ya movie yetu ya No Time to Die. Binafsi natamani sana niwavunjie hizi movie za James Bond kutoka kwa Daniel Craig, kwa sababu hizi movie za James Bond ni moja ya movie bora kabisa katika ulimwengu wa James Bond, ila kwa sasa mchawi ni muda tu. Na baadaye tunakutana na Mfalme Gezo, ambayo nafasi sasa inachezwa na John Boyega, ambaye kwa sisi watu wa movie tulimjua vizuri sana kutoka katika movie yetu ya Kibritish enzi hizo inayoitwa Attack the Block, moja ya movie tamu sana kama unapenda science fiction. Ila watu wengi walimjua vizuri sana ndani ya movie ya Star Wars Episode 7 inayoitwa Force Awakens, ambayo binafsi nadhani ni moja ya movie bora kabisa ndani ya ulimwengu wa Star Wars. Na Mfalme Gezo sasa alikuwa anamkubali sana jenerali wake Nanisca, kitu ambacho kilikuwa kinamchukiza sana mke wake mkubwa. Na jenerali wetu Nanisca nafasi yake inachezwa na Viola Davis, ambaye ni bonge moja la actress ndani ya Hollywood, na ubora wake sijui niueleze vipi, kwa sababu nikiamua kutaja movie na TV show ambazo nimemuona huyu mwanamke wa shoka haziweziisha. Ila in short, kama una upendo ulimwengu wa DC, basi Viola Davis ndio Amanda Waller, kiongozi shupavu ndani ya kitengo kimoja nyeti cha serikali ya Marekani. Na Amanda Waller sasa ndiye injini ya Suicide Squad, Justice Society of America pamoja na Justice League ndani ya ulimwengu wa DC. Na baadaye tulikuja kujua kuwa Nanisca alibakwa na mwanajeshi wa Oyo alipokuwa msichana mdogo, na kutokana na sheria za jeshi za AGOJIE, kujifungua kwake kungesababisha kufukuzwa ndani ya kundi la AGOJIE. Na kwa msaada wa rafiki yake kipenzi anaitwa Amenza, aliweza kuficha mimba yake na baadaye kuzalia msituni. Na kabla ya rafiki yake Amenza kumtelekeza mtoto kwa mishonari, aliamua kuficha jino dogo la papa ndani ya mwili wa huyu mtoto wake wa kike. Na hii nafasi ya Amenza inachezwa na mdada mmoja kutoka Uganda mwenye pasipoti ya Uingereza anaitwa Sheila Atim, ambaye pia alikuwepo kwenye TV show ya The Underground Railroad, na pia tulimuona ndani ya Doctor Strange 2 The Multiverse of Madness. Na cha kustajabisha sasa, baadaye ndani ya movie tulikuja kugundua kuwa Nawi alikuwa ni mtoto aliyetelekezwa na Nanisca enzi hizo Nanisca alipokuwa msichana mdogo, na Nawi alikuwa na ushupavu na kiburi kama cha mama yake Nanisca. Na pia Nanisca alikuwa na fikra za kifalme na kiuongozi, na nadhani ili jina la The Woman King linaweza kuwa linamaanisha the woman who should be king, yani mwanamke ambaye alitakiwa au anastahili kuwa mfalme. Na ndani ya movie yetu hii alitoa mapendekezo mengi na kufanya maamuzi mazito sana kuhusu Empire ya Dahomey, na mfano mzuri aliamua kumshauri Mfalme Gezo kuachana kabisa na biashara ya utumwa na kuwekeza zaidi kwenye biashara ya palm oil aka mafuta ya mawese. Na nadhani Waha wa Kigoma wakikaza hapa wanaweza kuwa matajiri wa kutosha kupitia mafuta ya mawese. Na tukiachana na maana niliyotoa hapo juu kuhusu The Woman King, ndani ya utamaduni wa watu wa Dahomey kwa lugha yao wanamuita Kipoito, na hii kitu ilitokana na imani yao kuhusu miungu mapacha wanaitwa Mau pamoja na Lisa, ambao mmoja ni mungu mwanamke na mwingine ni mungu mwanaume. Na hii kitu ilikuwa lazima iwe reflected katika maisha halisi, yani lazima kuwe na mfalme ambaye ni mwanaume na vile vile lazima kuwe kuna mfalme ambaye ni mwanamke. Na hii kitu pia Mfalme Gezo alikuwa anaiamini, na siku moja alikuwa na mpango wa kumteua Kipoito aka The Woman King. Na kwa bahati nzuri sasa, mwisho wa movie Nanisca alifanikiwa kuwa The Woman King aka Kipoito. Na kwa upande mwingine Nanisca alikuwa mwanamke shupavu sana, na kwa kutumia ujasiri wake aliweza kuvamia jeshi la Oyo kabla halijavamia Empire ya Dahomey. Na hapa sasa alitumia mafuta ya mawese kuwasha moto ndani ya hii kambi, na huo moto sasa ulianza kulipua unga wa silaha aka gunpowder ndani ya hii kambi, na hii kitu ilileta ushindi mkubwa sana kwa Empire ya Dahomey. Ingawa kwa bahati mbaya mtoto wake wa kike Nawi pamoja na mwanajeshi wake shupavu Igoize walitekwa baada ya mapigano makubwa, na mateka sasa walikuwa chini ya General wa Oyo Empire alikuwa anaitwa General Oba Ade. Hapa ndani ya movie sasa tunagundua kuwa kipindi hiko akiwa kijana mdogo ndiye aliyembaka Nanisca na kumsababishia ujauzito, ambaye ujauzito sasa ndio mtoto anaitwa Nawi.
Na hiki kitu kilikuwa kinamzidishia hasira General Nanisca kila muonapo General Oba, na kutekwa kwa Nawi na watu wa Oyo Empire kilimfanya General Nanisca kukaidi matakwa ya Mfalme Gezo na kuamua kwenda kwenye soko la watumwa kwa nia ya kumwokoa mwanae Nawi, na huko aliambatana na watu wake anaowaamini. Na ndani ya movie yetu sasa tulimuona Nawi akiokolewa na kununuliwa na mchizi mmoja anaitwa Maliki, ambaye mchizi sasa alikuwa ni mixed, yani mama yake alikuwa ni kama mtumwa kutoka Dahomey na baba yake alikuwa Mreno, na madhumuni yake ya kurudi Afrika yalikuwa kuja kumzika mama yake katika ardhi aliyozaliwa. Na kama wengi tulivyoona, kulikuwa na mapenzi hapa na pale kati ya Maliki pamoja na Nawi, na kwa mapenzi haya sasa ndio Maliki alifanikiwa kumuokoa Nawi. Ila kwa bahati mbaya sasa, kabla ya manunuzi kufanyika, Izogie aliuawa kwa kupigwa risasi alipojaribu kurudi nyuma kwa nia ya kumuokoa Nawi. Na kwa upande mwingine, General Nanisca na kikundi chake kidogo wanafanikiwa kuvamia ile soko la watumwa na kulichoma moto. Watu wengi wanakufa, ila kwa bahati nzuri wanafanikiwa kuwaokoa watu kadhaa, na muhimu zaidi, General Nanisca anafanikiwa kumuokoa mwanawe Nawi. Na si kumuokoa mwanawe Nawi tu, pia anafanikiwa kulipiza kisasi kwa kumuua General Oba kutoka Oyo. Na kwa upande mwingine, Maliki anaamua kuachia huru watumwa ambao walitakiwa kusafirishwa kwa mtumbwi hadi kwenye meli na rafiki yake Mreno huyu anaitwa Santo, ambaye baadaye kwa bahati mbaya au bahati nzuri anauawa na hawa watumwa kwa kuzamishwa ndani ya maji. Na hii sini kimtindo inikumbusha sana sini moja kutoka katika movie ya Django Unchained. Na kwa upande mwingine, General Nanisca anafanikiwa kurudi ndani ya Empire ya Dahomey, na kwa kukaidi maamuzi ya Mfalme Gezo, General Nanisca aliamua kuresign kama mkuu wa majeshi ya AGOJIE. Ila Mfalme Gezo kwa kutambua nini umuhimu wa General Nanisca, anaamua kumpa cheo kikubwa kabisa cha Kipoito aka The Woman King, na kuendeleza tamaduni za miungu mapacha wa Mau na Lisa ndani ya Empire ya Dahomey. Na baadaye tunamwona Nawi akimwita Nanisca kama mama kwa mara ya kwanza, na tunaona hapa hiki kitu kilimpa faraja na furaha sana Nanisca, na walienda kucheza pamoja kama tamaduni za watu wa Dahomey zinavyosema. Na baadaye tunamwona Nanisca, Nawi na Amenza wakiwa kando kando ya ufuku wakiangalia meli zinazokuja. Na isini ilinikumbusha sana sini ya mwisho kabisa ndani ya movie ya Apocalypto, tulipomuona Jaguar Paw na familia yake kando kando ya bahari wakishuhudia ujio wa maajenti wa ukoloni. Na kama tujuavyo, kuanzia hiyo miaka ya 1823 hadi baada ya vita kuu vya pili vya dunia, gemu ilikuwa taiti sana ndani ya bara la Afrika. Kwa ujumla, movie ilikuwa fresh sana, ambayo ilikuwa ni mchanganyiko wa matukio ya ukweli pamoja na matukio ya fiction. Na nadhani hadi sasa watu watakuwa wanajua wapi tulipata inspiration ya Dora Milaje ndani ya movie ya Black Panther. Na kwa movie zinazofuata ndani ya ulimwengu wa vibandaumiza, stay tuned.